Na Ibraah na kama tulivyoona performance yake. Of course kwangu mimi ni the best performance. Ibraah, mambo vipi?
Bwana fresh na kwaje?
Kama kaa.
Sawa.
Bana, mbona energy sasa hivi imeongezeka mzee wangu? Tumekuwa na experience sana kufanya mziki mnene.
Mimi kikubwa namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo na ni hatua tu za ukuaji. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Hatujafanya show, tumekuja kuenjoy na wanangu wa Bagamoyo. Yes, siku tukifanya show kweli mtaiona show kweli zaidi. Yes.
Ibraah, umekuwa na experience sana kufanya mziki mnene. Ndo sababu ambayo imekufanya umekuwa mnyama zaidi alivyokuwa mwanzo.
Kikubwa ni mabadiliko tu kwa sababu msanii kila siku unavyokuwa unahitaji upate vitu vingine tofauti tofauti. Yes, nimekuwa lazima nifanye vitu tofauti. Yeah.
Okay, sawa. Pengine wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanapinga dhana ya kuaminishwa kwamba mtu fulani ndio the best performer wa muda wote, akienda kuperform nje anapata sifa wa Nigeria bwana. Chukueni mfano msanii fulani, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaipinga hii kauli ikakutia hasira kwa na best performance.
Mimi nachoamini kila mtu anafanya kazi katika ubora wake na kila msanii anavyoperform ndo alivyojipanga kuperform. Yes.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna maandalizi tofauti tofauti kwenye kuperform. Kila mtu anafanya maandalizi zake. Kuna baadhi wanakuwa wanafanya mazoezi sana, lakini kuna baadhi wanakuwa kuna mambo wanafanya. Tulifanya interview na Manifongo, alisema kuna baadhi ya wasanii hutumia vitu fulani hivi, mambo fulani hivi ya upande wa pili ili kuvutia mashabiki. Wewe unaamini katika hilo?
Yaani vitu vya aina gani?
So mambo ya Uswahilini yani.
Yaani yapi? Uswahilini kuna vitu vingi, kuna vigodoro. Yaani yapi hayo?
Yaani wanatumia mitishamba.
Ibraah analeta utata.
Wanatumia mitishamba.
Ameniambia ni mambo ya Uswahilini. Uswahilini kuna vitu vingi.
Mitishamba ni watu
Uswahilini kuna vigodoro, Uswahilini kuna mambo ya kosi sijajua.
Ibraah analetea utata sehemu fulani.
wanasema wanatumia mitishamba ili kuvuta mashabiki. Hiyo ni hiyo Manifongo alisema hiko kitu.
Sasa mtishamba da unaotolea wapi?
Sasa unasubiri.
Mtishamba Dar es Salaam unaotolea wapi? Mimi sijasafiri, labda kuna wanaosafiri lakini mimi sijasafiri na sijui kuna kupatikana mtishamba Dar es Salaam.
Ipo.
Labda kuongezea hapo, nini kinafanya Ibraah kuwa imara kwenye jukwaa?
Ni kwa sababu mimi ni Ibraah. Yes, na sifanani na mtu yote na hatotokea kufanana na mimi mtu yoyote yani. Yes.
Ibraah, watu wengi walikuwa wanazungumza wewe na ndugu yetu hapa ambao ulikuwa wamemwachia maiki hamko sawa, lakini leo tumeona kwenye stage moja mmeperform pamoja. Tuiweke sawa, wewe na Kinata, kulikuwa na tatizo lolote?
Yani tambua kwanza Tanzania sio tu Kinata. Yani Tanzania hakuna msanii ambaye nina ugomvi naye, hakuna msanii ambaye nina bifu naye. Yes.
Ulikuwa unaiwekaje hiyo kauli sasa, kwa sababu ulikuwa unazungumzika sana hilo swala?
Sijawahi kuisikia popote. Yes, na sijawahi kuwa na matatizo kwa sababu ni ndugu yangu, family, yani ni sijui nikwambieje, lakini hakijawahi kutokea chochote ambacho kinaweza ikanifanya nikaongea vibaya au kupishana naye, sijawahi kupishana naye.
Kuna watu wanaamini pengine labda ugomvi unawapeleka pengine wasanii mbele kuzungumzwa sana kupitia mabifu ya hapa na pale. Kwako wewe umesema Tanzania nzima hauna ugomvi na msanii yote. Kipi kinafanya Ibraah kuwa sawa na wasanii wote?
Ni kwa sababu sisi ni family, sisi tunafanya kitu kimoja. Yes, mwenzio anapofanya ngoma kali mpongeze. Yes, hata kama wengine hawapongezi wao wanasikiliza majumbani kwao wanasikiliza. So mimi naamini sisi wote ni familia na tunahitaji kupush muziki wa Tanzania kwenda mbali zaidi. Sio kuangalia tu kwa jicho la Tanzania Uswahilini, tukipita mtaa Sinza watu wameongea nini. So sisi ni familia. Yes, mimi naangalia mbele zaidi, siangalii tu hapa.
Sawa, Ibraah, unajitahidi kuwa sana wasanii wenzio, lakini kuna baadhi ya wasanii wenzio bado tunaona kwenye kauli zao hawapo sawa na nyie upande wenu.
Yes. Kama hayuko sawa na sisi basi ni yeye. Na kama akionyesha kabisa kwamba Zahiri siko sawa na yeye, na mimi siwezi kuwa sawa naye kwa sababu kanionyesha hayuko sawa. Yes.
H Baba ni brother, ni mtu ambaye mmehang up naye sana, mmefanya vitu vingi.
Yeah.
Of course nilifanya naye interview akasema amekusupport sana, akasema amekusupport sana kwenye show zako. Amekuja ameperform sana bure Ibraah. This time anaongea in negative. Kwa upande wenu iko vipi?
Mimi nachoamini ni family na ni bro kama mabro wengine ambao nishawahi kukutana nao katika maisha yangu. Unaelewa? Huenda kuna vitu alishawahi kuniambia vya kunishauri kufanya mimi nikafika hapa nilipofika. Mimi namchukulia kama brother na nashukuru kwa kitu chochote ambacho amekifanya katika upande wangu. Yes. Kama ana matatizo labda na watu wengine, lakini mimi sina tatizo naye. Yes. Yeah.
So, pengine kupitia H Baba, kwa sababu wewe umewakuta katika game, labda ni yapi unajifunza kwa hiki ambacho unakiona mlikuwa mko naye sasa hivi yuko sehemu nyingine?
Anaongelea vibaya pia na nini?
Yeah. Wewe kama Ibraah, kama mdogo wao, kuna yapi unachukua kwao?
Ninachojifunza ni kwamba ni maisha na maisha yana vipindi vingi tofauti tofauti. Yes, so hicho ni kipindi cha yeye kuongea hivyo anavyojisikia kuongea. So ni kwake. Yes.
Ibraah, sorry kidogo la kizushi. Kuna siku moja nilikusikia ukifanya interview kuhusiana na kwamba soon unaweza ukawa umepata mtoto, na tulikuwa tunataka tulifahamu pia katika hilo.
Mtoto.
Kulikuwa na ujauzito unavyosemekana kwamba ukasema utakuja kuliweka wazi.
Wanani?
Ulikuwa unafanya media ya Empire.
Mbona mimi sijui una ujauzito tena?
Hapa anaongelea ile issue ya yule dada ambaye alisema.
Ibra.